Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, Jaji George Joseph Kazi amewaomba viongozi wa vyama vya siasa kuingia katika mchakato wa uchaguzi wakizingatia sheria, kanuni na miongozo ili kuendelea kulinda amani na utulivu wa nchi. Jaji Kazi ametoa kauli hiyo katika hafla ya utiaji saini wa kanuni za maadili ya uchaguzi ya mwaka 2025, tukio lililofanyika katika ukumbi wa Jaji mstaafu Hamid Mahmud Hamid uliopo katika afisi kuu ya Tume ya Uchaguzi Kilimani, Zanzibar.
Upande wa vyama vya siasa, mnatakiwa kuheshimu na kufuata kikamilifu maelekezo ya sheria, kanuni, miongozo, maelekezo na taratibu zote za uchaguzi. Lakini vile vile mnatakiwa kulinda utu, thamani na haki ya kuishi mwanadamu. Mnatakiwa kuheshimu haki ya kila chama, wanachama na wafuasi wa kila chama. Vile vile mnatakiwa kuheshimu wagombea wote wanaoshiriki katika uchaguzi, wakiwemo wagombea wanawake au wenye ulemavu katika mchakato wa uchaguzi.
Katika hotuba yake, mwenyekiti amewataka wadau mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari kutoandika habari za upendeleo.
Kwanza, kuhakikisha natoa huduma na nafasi sawa kwa vyama vyote vya siasa bila upendeleo wa aina yoyote. Pili, serikali inatakiwa ichukue hatua za sheria kwa kiongozi yoyote wa serikali atakayebainika kuvuruga au kuhujumu shughuli za uchaguzi. Na tatu, kupitia vyombo vya usalama, serikali itasimamia usalama wa nchi na kutoa ulinzi unaostahiki katika mikutano na kampeni na mikusanyiko yote iliyo rasmi ya vyama vya siasa.
Kwa upande wake, katibu mkuu afisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amesema anaamini amani itatawala wakati wote kabla na baada ya uchaguzi.
Ikiashiria umoja na mshikamano katika kuhakikisha kwamba amani inatawala wakati wote, kuanzia sasa kabla ya uchaguzi, wakati wa kampeni zetu, lakini vile vile wakati wa uchaguzi, wananchi watakapopata fursa kwa ridhaa zao kuchagua viongozi wao, lakini na baada ya uchaguzi, baada ya matokeo ya uchaguzi kutoka. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana Tume ya Uchaguzi, lakini pamoja na vyama vya siasa kwa kuonyesha mshikamano na umoja. Kusainiwa kwa kanuni za maadili ya uchaguzi ni ishara kwamba sote tuko katika njia moja na sote tunahubiri amani kwa maslahi ya nchi yetu.
Akizungumza kwa niaba ya vyama vya siasa vilivyosaini kanuni hizo kutoka chama cha Makini, Ameri Hassan Ameri amesema wako tayari kuzitendea haki kanuni na kuahidi kufanya kampeni za kistaarabu na ni imani yao uchaguzi utakuwa huru na haki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya vyama vya siasa leo hii tumesaini maadili, na sisi kama vyama tueleze umma wa Zanzibar kwamba tuko tayari kuyatii maadili haya tuyasaini. Lakini sambamba na hilo, tuishukuru sana kuipongeza Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa kutushirikisha sisi kama vyama. Maadili haya tumekubali sisi wenyewe, na imani yetu sisi kama vyama tutatumia majukwaa ya kisiasa kuzungumza sera. Niseme ni kwamba wacha sera ziongee. Ishu ya kuzungumza matusi katika majukwaa, sisi kama vyama tunasema ni mwiko katika uchaguzi huu. Lakini vile vile imani yetu ni kwamba jeshi la polisi na pia kupitia serikali na hasa tume, uchaguzi huu utakuwa huru na wa haki, na imani yetu kuna maisha baada ya uchaguzi.
Hafla ya utiaji saini iliambatana na tukio la uzinduzi wa nembo ya uchaguzi. Mapema asubuhi, mwenyekiti Jaji Kazi aliongoza matembezi ya amani yaliyoanzia Mnazi Mmoja, Baraza la Wawakilishi la zamani, hadi afisi za Tume ya Uchaguzi Kilimani. Jumla ya vyama 18 vya siasa vimesaini kanuni hizo za uchaguzi wa mwaka 2025. Uchaguzi mkuu wa Tanzania utafanyika Jumatano Oktoba 29 mwaka huu 2025. Kauli mbiu ya uchaguzi mkuu ni kura haki yako, Amani Wajibu Wako.